1 2 1 2 1 2 fresh nyama eh? Eh bwana, kutokea kipande cha Azizi Automotive tuko na mtu mwenye mji wake eh? Kama anavyokuambiaga kitoka Mama Samia anafuata yeye Dotto Magari influence.
Mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Nipo na fundi mkuu kabisa Tanzania nzima, Aziz International. Huyu hapa, bingwa ma BM, bingwa ma Discover. Zunguka wilaya nzima. Sawa, au mkoa mzima wa Dar es Salaam ni huyu tu mwaminifu. Sawa, au wengine kokorochi hatujui, lakini huyu ndio bingwa. Watu wanatoka mbalimbali, maserikalini, sekta mbalimbali, wanamletea magari. Na anaga tabia gari ya kukaaga siku 4 au siku 5. Ukija tu siku hiyo gari inachekiwa na mashine, unapewa maelekezo. Yaani hapa kwa Azizi ni maelekezo. Ukiona gari imekaa ujue tajiri mbabaishaji. Sawa? Kama tajiri kanyoka gari haiwezi kukaa. Kwa hiyo tukwambieni hivyo, si tumenyooka. Tuko Tandale wapi? Kwa tumbo wapi?
Kijitonyama kwa Limaua.
Kijitonyama kwa Alimaua. Changamka, upepo wako vipi?
Kijitonyama kwa Limaua.
Au una mkopo au unasimamia gereji yako?
Ah, Doto.
Sasa mbona uchangamki? Au ndo Mwijaku kwa kufilisi? Maana siku anachukua hela.
Mimi sijui kuongea, mimi siwezi kuongea
Acha kumpa hela Mwijaku, tabia mbaya. Unaona sasa kukatalia kuja unaniita mwenyewe star. Yule mshenzi, yule apokeleki.
Hivi Azizi, inakuwa inakupa ugumu labda sometimes unapokuwa una deal na Dotto, muda mwingine unakuwa una deal na Mwijaku, inakuwa inakupa ugumu wote?
Tamaa zake labda anaona Mwijaku ana upepo.
Ah, hapa Doto hapa kwake hapa Doto kwake.
Sasa Mwijaku ana upepo gani? Mimi ndo nimekuonyesha njia mpaka watu wanakupigia matajiri kutoka mikoani, kutoka wapi?
Ah.
Wapi Dodoma, wabunge wote wanakupigia.
Mimi mwenyewe nimekupa matajiri wangapi Doto?
Wanakuja kutoka wewe, mimi nipa tajiri gani bwana? Panki kama mcheza X.
Hivi Dotto, watu wanakutafutaga labda kuhitaji huduma za Azizi hapa labda.
Wengi sana. Mimi si ndo balozi natangaza, na mimi nikitangaza si mtoto wa mama Kizimkazi. Ina maana ni uaminifu, mimi ndo nampa uaminifu huyu. Bila mimi watu wasingeleta mali zao. Sasa mtu analeta gari ya milioni 300, huyu sehemu yake kaeka nini? Si uwanja wa mpira huu. Lakini mtu anamwamini, si kwa sababu yangu mimi, familia ya mama Kizimkazi.
Hivi
Angalia thamani ya BM, bei gani hii BM moja? Eh? Si ndo nyumba kwao za Moshi zisizouzika, maana Wachaga hauzagi nyumba. Si ndo nyumba zao viota tu. Sasa kwani asinisamini mimi? Yaani ushobo zake tu anamuitaga yule jamaa kipara kaka kibaraza cha kamari, hana shughuli yoyote. Sio, unanielewa? Hana shughuli yoyote. Mimi ndo wa kwanza kuja hapa uwanja huu kwa Alimaua. Kakaangu Dotto, njoo unitangazie gereji yangu watu hivi. Na Wachaga wanavyonipenda mimi, kila Christmas wanaleta magari yao hapa. Sio Wachaga matajiri kutoka Mbezi. Kwani Mbezi hamna magereji ya maBM? Lakini watu wanapiga simu kwa upendo. Ina maana ni mwaminifu. Sawa, akikwambia kitu hichi kweli, kitu hichi kweli, tofauti na watu wengine. Sio, unanielewa? Gereji ziko nyingi, hatukulazimishi. Sawa. Tena zingine hadi watu umesoma nao darasa la kwanza mpaka form 4 utajua wewe. Lakini tunaangalia uaminifu na uweledi wa kazi, unafanyeje na kazi inakuaje. Sawa, na gari linakaa siku ngapi kwa fundi. Sawa, kinaweza kaa kitu cha milioni 6, lakini fundi anakuambia ukweli. Bwana, gari lako kitu chake kiko hivi. Sawa, lakini hapa si sehemu ya kuweka magari CCM. Kama una uwezo tajiri nakupa siku 2. Ndio fundi mkweli. Sio tajiri kitu cha milioni 6, haya tajiri naye anakupa kichogo, kwa heri. Nitakuja kesho. Umpi maelekezo, umwiti, umpi ushauri. Bwana, kama imeshindikana kaliweke hata kwako ulioneone leo isikuume. Sio, unanielewa? Sio uliweke hapa. Hapa si CCM. Unanisikiliza?
Azizi, umefanya kazi na Mwijaku na Dotto. Yupi ambaye upepo wake ulikuwa mkubwa, wateja wengi baada ya kufanyia kazi yako?
Ah, hapa niko na Dotto bana. Ukileta competition hapa.
Unauliza upepo wa nani unaleta wateja? Mimi hapa. Achana naye huyu.
Doto, Doto, Doto.
Sikasharogwa.
Sawa, Dotto, wateja
Eh bwana, hapa nikaonyesha simu yangu na watu kama wanne wanauliza gereji rafiki yako iko wapi? Naomba namba.
bado, kumbe wateja wanakuulizia.
Wengi sana. Si mkweli na magari yanapona. Sio, unanielewa? Ukimuona mtu unaenda gerejini kwake kutengeneza gari lako, kitu cha matatizo cha milioni 2 anakuambia liache hapa mzee. Huyo si fundi. Huyo mjanja mjanja. Yaani mtu mwenye uweledi wa kazi anakuambia tu, mshua, gari lako ni la hela nyingi. Hapa kwangu utavozidi kuliweka utanitia stress, nitaona hela inakuja sasa hivi inakuja sasa hivi, nitazidi kukopa nje vitu vya watu. Kakae nalo nyumbani kwako. Ukishapata hela yako lete gereji. Ndio fundi anaotakiwa yuko hivyo.
Hivi Dotto, kati ya wale zile tabia ambazo unasemaga upende mtu aje kununua gari na fundi, Azizi ni fundi sahihi, anaweza kaja na mtu kuja kukagua gari ikiwa mpya wakati uvila ambavyo unakataga?
Huyu nampa ruhusa kwa sababu yuko kote kote, hayuko sehemu moja. Huyu ana njaa. Kuna ule fundi akija unamuona kabisa shati lake, unajua huyu ana njaa. Yaani shati lake tu na vitu alivyovaa unajua kabisa hapa kuna longolongo. Na kuna mtu fundi akija tu, hasa gari mpya unakagua nini kwanza? Ina maana wewe mzungu alopandisha kwenye meli TBS yake uiamini? Eh? Kwa hiyo fundi mkweli akija tu anakuambia bwana samahani tajiri, umenileta hapa usinigombanishe nao wafanya biashara. Hii gari ni mpya. Sawa? Kwa hiyo hapa hakuna chochote cha kuangalia, ni kumwaga oili basi. Wape pesa, ingiza benki, chukua gari yako. Lakini kuna fundi mshamba, eti gari mpya imetoka bandarini, anafungua boneti, anabongoa chini namna hii kama anapiga miruzi. Ah, we vipi bro? Hii gari imetoka Ulaya, unaanza kubongoa bongoa chini kuweka vipi bro? Tuelewe jamii gani? Umekuja kukagua gari au una staili zako?
Bwana Dotto, nikupe hongera mwanangu, nimeona umemkabidhi Bi Aisha zawadi ya gari.
Nimempa mke wangu gari ya ST mpya. Nilikuwa na vizalau vibunju kumbe vina faida.
IST zile.
Vinaokoa maisha.
Inakuwa maisha.
Jamani, sasa hivi mja ST ninazo, nimeagiza Japani. Vinaokoa maisha bwana.
Na ndo gari yako ya kwanza kumpa Bi Aisha.
Bi Aisha nimempa mtu wangu, ubavu wangu nimempa.
Ilikuwa zawadi ya Valentine au ilikuwa ni zawadi gani labda ilikuwa?
Mimi kwa sababu ni Mzalamu, sina yale mambo ya mjini mjini. Valentini kila siku ipo. Unavyoamka na hela ni Valentini tu. Sawa? Sema binadamu hawana shughuli za kufanya. Sawa? Kwa mtu mwenye shughuli ya kufanya hawezi kusherehekea Valentini. Valentini kila siku ipo tu. Sawa? Tena Valentini wengine wangekuwa sio wanasherehekea mke na mume. Mama alokuzaa ndio unamfanyia Valentini.
Kama Jux alivyofanya, alivyomsherehekea na mama yake.
Yani Jux na sio apongezwe na apigiwe makofi mdogo wangu. Yeye ndo katoa mfano, mumuige Jux. Yani Valentini mfanyie mtu alokuzaa kukuleta duniani, si mke na mume. Acheni ushamba nyinyi. Mna ujinga ujinga kichwani, mnapeleka sana dunia mbio. Valentini mtu alokuzaa, mama nashukuru umenileta duniani mpaka imefika tarehe hii, zawadi yako hii. Na si zawadi ujipange, ujiumize kichwa, una kitu uwezo nacho, una feki maisha, mpelekee hata pela tu, kangue tunda mpelekee. Zawadi. Unahamisha imani ya upendo.
Sawa, umeongelea Jux.
Kuna watu hii Valentini ya mwaka huu mmeleta uongo, mmefeki sana maisha. Magari ya uongo, mnabambikiza vitu, unamwita mtu unaweka gari maua, haya analo leo. Hebu nyote mnawapa watu magari. Bana, weekend ndio hii, mje kwa Azizi International, bingwa huyu hapa. Huyu ndo kabali yenu wa magari ya mzungu Ujerumani, huyu hapa. Una Ford Ranger lako, una BM yako, una Discover yako, namba za simu hizi hapo chini, Azizi International. Ogopa matapeli, uaminifu wa kutosha, huyu hapa. Chochote piga namba ya simu. Masaa 24 usiku wa manane, vijana wapo hapa. Hawa wako kwa ajili yenu tu, matajiri wenye magari ya mzungu ya kifahari. Hawa hata usiku wa manane wanakurupuka, wanakuja kulichukua gari lako lilipoleta tatizo. Kwa Azizi International Umeme tunapatikana barabara kwa Alimaua. Azizi uko wapi?
Hebu ongea naye kwanza tajiri.
Unawaambiaje wateja maneno mawili matatu?
Nawakaribisha wafike tu kwa maana tuna nawakaribisha kwa wingi hapa, tuna huduma za kutosha.
Changamka, usiongee kama kibogoyo. We vipi? Wewe karibuni unafanya kazi 60. Ni ajira hiyo. Hapo upigiwe makofi. Ndio mama anasemaga toa ajira kwa vijana. Hii yote ajira, hao wote wana familia zao. Huyu mwenye kipara akosi familia kubwa tu. Kwani watu wasikuheshimu? Hao wote wanarudi kwa wake zao jioni, wanaulizwa una bei gani, wananunua vingamuzi, sawa, wananunua umeme.
Kweli.
Watoto wanawakimbilia. Kwa hiyo lazima uheshimike. Hao watu wanakuangalia wewe vikombe vya uji kama wako msibani. Unaambiaje wateja wako?
Nawakaribisha tuwafike, ni Kijitonyama kwa Alimaua. Ya, tunapatikana Kijitonyama kwa Alimaua na tunapatikana kwenye mitandao kama Azizi Automotive Garage.
Sasa. Sasa.
Karibuni sana kama Discovery, una BMW, una Mercedes, una Land Rover, wewe tu brother. Karibu sana.
Jamani, upo wenu ndio ujio wetu. Mteja kwetu ni wa thamani, mteja kwetu mfalme. Weekend ndio hii, matajiri mpate kupumzika, magari yawe mazuri, service yoyote unayojisikia wewe, fika kwa Azizi. Hatukulazimishi, wengi uliosoma nao, wengi mnaojuana kitaani huko, wengi mnajuana maofisini, mnapeana apartment, sio wenyewe contract, utajua wewe connection.
Connection.
Azizi yupo kwa ajili yenu.